Babe,
So what is this? What's going on?
it's your birthday.
Yeah?
Can you come in?
I'm in here already, though.
Yeah.
Oh, okay.
Uh-huh.
Oh, shit. So you want to make me cry, babe?
Oh.
What the fuck is going on? Okay.
Happy birthday, babe. Can you just be careful?
Okay. So that's my day?
Yeah.
Okay. So should I sit or what? What should I do?
Birthday boy.
I just feel like I'm speechless. What should I do? Why you love me so?
Happy birthday to you.
Ah, shit. This is awesome, but I love it. Thank you so much, man.
Oh.
I love you so much, man.
Mm-hmm.
Yeah, so much, man.
I love you more.
So why did that to me? Wait, what, why don't you tell me like I'm gonna do this?
This is a surprise. Yeah, to make you happy. You have to be happy once in a while, right?
Thank you so much. I love you so much. This is my day and it is something big to me. Like I never had this moment before, so I just want to appreciate that. I want to say like I love you so much, and I promise I'm gonna be there for you.
Okay.
This is enough to me, man. This is more than enough to me.
Mm.
Yeah.
Aimbaje gospel? Okay, hauconvince mtu kuimba baby.
Kuna wakati wa shida, sitobaki kama kuna wakati wa shida. Of course, like I want to say this.
Okay, baby.
Like gospel is good music because it's giving people inspiration and to look at God. So kujisahau tu na maisha. So shout out to all gospel singers.
Konde usisuke tena. Hawezi kusuka over my dead body. Hawezi kusuka tena.
So it's like my beautiful woman, my best woman, you get what I mean, you know? So I'm just counting a minute, you know?
Yes.
Yeah. I'm about to be a born again.
You might kiss the bride.
Huh?
Which bride?
Ebana, hayo ndio mahaba ya siku ya kipekee kabisa ya Harmonize. Kama tunavyofahamu, ukiingia kwenye biography ya Harmonize basi utakuta kwamba siku yake ya kuzaliwa ama tarehe yake ya kuzaliwa ni leo bana, tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huo ambao yeye aliweza kuzaliwa. Of course ameweza kuzungumza mambo mengi, lakini hiyo ni moja pia kati ya surprise ambayo alifanyiwa na mpenzi wake Rajab Abdul Kahali ambaye alizaliwa 1990. Sasa tumeona jinsi gani ambavyo watu wengi wameweza kumuwish, na Kajala pia ni moja kati ya mtu ambaye amewish kwa kuandika mengi. Nataka nikusogezee ukiachilia mbali hizo surprise, lakini pia kuna Mjerumani pia naye ameweza kuandika chake baada ya kuposti picha ya Harmonize. Kwanza kwa haraka haraka tu, kwa kwanza na Mjerumani amesema, niliamini katika wewe tulipoonana kwa mara ya kwanza, niliona yapo maono and yet we are here. I'm so proud of you. Ninaamini kuna kundi kubwa la vijana wenzio nyuma yako wanakuangalia kama role model wao. Mwenyezi Mungu akuzidishie heri, inshallah ufanye makubwa zaidi. More life champion. Afu akamtaga Harmonize akaweka kimoji cha kikombe cha wine na keki. Comments zikaja kama zote na like, na wengine wakaendelea kumuishi. Of course pia tukaja kwa Kajala sasa, ambaye ndiye mwenye hizo surprise zote ulizoona hapo, mahaba kama yote na vitu vingine vingi ambavyo vinazidi kuendelea katika haya mahusiano. Tunasema sisi tasema nini, maana imeshaamua kuwa kapo ya mwaka. Tunasema tu happy birthday, alafu tunahifadhi caption kama hizi nzito nzito, ili siku likitokea la kutokea kama ilivyo sasa hivi yeye pamoja na ex wake Sara, tunawakumbusha tu kwa jinsi ambavyo walikuwa wanatuumiza. Sasa Kajala akaandika haya hapa, you are my rock And you're always rocking boy. Let's go party for your birthday. Happy birthday life partner. Nakupenda kinoma. Akaweka vimoji vya kopa, alafu akaweka vimoji vya mdoli ambaye anaenjoy na mwingine anatoa I love you na busu juu. Sasa kiukweli imeonyesha kwamba Kajala kweli anampenda Harmonize, lakini watu wamezidi kuzungumza mengi, ukiachilia mbali caption ambayo ameiandika akisema kabisa kwamba yeye ni kila kitu jamani, yani yeye ni kila kitu kwake, na akasema kabisa ya kwamba anamtakia kila kitu kwa sababu atapambana na atafika. Alafu anamwambia washerehekee tu na anamtakia maisha marefu partner wake wa maisha, na akamalizia kwa kusema nampenda sana. Lakini ndivyo ilivyo, tumeona jinsi ambavyo wish zimekuwa nyingi, sio wenyewe tuseme tu happy birthday, tuendelee kuenjoy kinamna hiyo hapo. Alafu tutaona vitu vingi, of course unaweza kadondoka na comment yako ukawish pia nawe happy birthday Harmonize, ama ukazungumza chochote, lakini sisi tunamtakia more life na more mafanikio kwenye kila ambacho anakifanya. Bye bye.